Pita pita zangu bana. Kuna story moja nimeiona afu kidogo kama ikawa imenishika hivi, unajua. Inasema kwamba wivu wa mapenzi wamfanya kutuma zawadi ya bomu harusini.
Moto utawaka.
Umeona hapo?
Yaani
Moto ushawaka.
Umeona hapo? Wivu wa mapenzi huo.
kwa maana kwamba labda mimi ndo bibi yangu niko nayo zamani anaolewa na mtu mwingine.
Kwa wewe wivu kwa kupelekea ukatuma bomu.
Oi, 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 oi.
Nikatengeneza kaboksi fulani kadogodogo nikaweka kabomu. Alafu nakwenda kumkabidhi bibi harusi na mkono na
Yes, kabomu. Yes.
Mimi kwa kweli.
Alafu sasa ngoja niwasomee hii story.
Ehe.
Mpenzi wa zamani amtumia bibi harusi zawadi ya bomu. Lililipuka mara tu zawadi zilipofunguliwa na macho ya mkwe wangu yote mawili kuharibika. Nifanye nini sasa? Naweza kutoa jicho moja kwa mkwe wangu, baba mkwe asimulia. Tukio hilo lilitokea siku ya pili ya ndoa wakati zawadi zikifunguliwa. Mwanasesere aliyekuwa bomu alikuwemo kwenye zawadi. Macho ya mkwe wa Harish yalipoteza uoni kutokana na mlipuko wa bomu na kuumia vibaya mikononi pamoja na machoni.
Waliumia.
Unajua mapenzi ni kitu kizuri sana, lakini mapenzi pia ni kitu kibaya sana.
Ni sumu.
Yeah, hiyo ni kweli.
Umeelewa? Mapenzi ni sumu, kwa sababu hebu fikiria ndo umepata mwenza wako wa maisha. Unaona kabisa kwamba sasa mimi sasa hivi nataka kuanzisha maisha yangu mapya ya ndoa, kuanzisha familia and all that. Alafu siku ya pili ambayo unajua hii ni kawaida kwamba watu huwaga wafungue zawadi siku hiyo hiyo. Siku ya pili wengine wafungua siku ya tatu, nategemea. Siku ya siku tu umekaa na familia yako, sasa unasema kwamba leo ndio siku ambayo tutafungua zawadi zangu niangalie.
Ehe.
Alafu ghafla bin vu
Boom.
Boom.
kitu hicho.
Hey.
Boom.
Bom. Alafu alokutumia ile bom ni ex wako. Ni mtu ambaye tayari ulishakuwa na mahusiano naye.
Sema mimi kiuhalisia Bi Suzana inategemea mliachanaje.
Ha.
Ndo hapo maana nikasema kwamba mapenzi ni kitu kizuri sana, lakini mapenzi pia ni kitu kibaya. Lakini hapa pia tuna swala kubwa sana la kujifunza kwamba sometimes tunavyoachana na ex wetu, tunavyoendelea tunavyo move on kwenye maisha mengine, I think tuachane vizuri.
Vizuri. Yes.
Umeelewa? I think hatuna haja ya kuachana kwa ugomvi, visasi, hasira.
Ah ah.
We don't have to do that.
Ila Suzi, kweli kwenye hiyo point yako, mimi hii by the way tunaongea tu. Unaona, tusimchanganye mbantu.
Chit chat.
Yeah, hii ni chit chat yetu kwa sasa hivi. Lakini at the end of the day mimi kwamba ex wangu au mpenzi wangu nimemove na mtu mwingine, afu ndo mimi actually mimi ndo naweza kutoa hiyo zawadi ya bomu. Mimi na wivu, honestly speaking.
Wewe ungeweza.
Ongeza.
Mimi naweza kutuma bomu hata
Lakini ujue
Moto
unaweza.
Castro, unasikia
utawaka.
I can do that.
Chechela,
Na
Uko kusema
Bazanda.
kushoot shoot, yani sniper yuko pale.
AK-47.
Seche.
Yani I can do that.
Ujue hiyo inatokana na nini ujue pia?
Like
Subiri, Clinton, subiri.
Umemtisha kijana wako.
Subiri. Yani kwa kweli kama wewe nilikuwa nakupenda, mimi na wivu.
Sasa seti.
Honestly speaking, ni mbanju, siwezi hata kuingia kwingine. Mkiniambia sijui kona na kona, no. Mimi nimekupenda. Umeona eh? Labda umefanya figasu fulani, afu at the end of the day nakuja kusikia afu unanialika ati nakuja kwenye harusi yako. Are you serious?
Ati subiri kwamba inawezekana mshikaji hajaalikwa.
Samani, jamani samani, naomba nani?
Inawezekana hajaalikwa.